Kila mtu ruka. Kila mtu ruka. Kila mtu ruka. Kila mtu ruka.
Ruka.
Rukia Yesu ruka.
Ruka.
Ruka, ruka, ruka.
Ruka.
Weka mikono. Haleluya, oh, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, oh, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, Mungu wa
Ai. Haleluya, oh, Mungu wa milele utukuzwe.
Haleluya,
Mungu wa uzima utukuzwe. Haleluya, oh, Mfalme, utukuzwe.
Haleluya, Mungu wa uzima utukuzwe.
Donza, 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 donza. Ninaona mnaweza gongwa na gari hapo. Naomba msonge hapa karibu. Uwanja wa crusade ni hapa. Mwambie songa kidogo, songa kidogo. Mwambie songa kidogo, songa
kidogo.
Tena waambie songa kidogo,
songa kidogo.
Waambie ongeza mwendo tena, songa kidogo. Waambie ongeza mguu mbele, songa kidogo. Waambie bado hatujaona mmesonga, songa kidogo.
Songa kidogo.
Waambie bado tunangoja wale wako kwa lori, songa kidogo.
Songa kidogo.
Ambia wale wenye wako kwa lori wasonge kidogo.
Songa kidogo.
Ambia wale wako kwa lori ya nyasi, songa kidogo.
Songa kidogo.
Waambie walete hapa joto karibu hapa, songa kidogo.
Songa kidogo.
Waambie kama wamebarikiwa wasonge kidogo.
Songa kidogo.
Waambie kama wamebarikiwa wasonge kidogo.
Songa kidogo.
Waambie kama wako na baraka za Bwana wasonge kidogo.
Songa kidogo.
Weka mikono hivi, ongeza mwingine. Inua juu kidogo. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua, twende, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, Inua, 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 Inua.
Inua. Inua. Inua. Inua. Inua Yesu. Inua Yesu.
Kule mbinguni ni kucheza, ni kucheza. Kule mbinguni ni kucheza, eh. Ni kucheza. Kule mbinguni ni kucheza jameni, yeye.
Ni kucheza.
Waliookolewa tutacheza mbinguni jameni. Kama umeokolewa basi si ucheze kidogo jameni. Ni kucheza. Kule mbinguni ni kucheza yo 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 yo.
Kucheza.
Ah, kule mbinguni ni kucheza ya Masia yo yo.
Kucheza.
Ah, kule mbinguni tutacheza tukisifu Yesu.
Kucheza.
Kule mbinguni tutaimba tukiimbia Masia. Imbia Masia. Imbia Masia. Imbia Masia.
Masia.
Imbia Masia.
Masia.
Chezea Masia.
Masia.
Chezea Masia. Ayo twende. Alebina na yo.
Ya.
Alebina na yo na yo na yo na yo na yo. Aye. Hallelujah. So we must praise him.
Praise him in African way.
So we must praise him.
Praise him in African way.
Tuendelee tusiendelee? Wapi shangwe ya kuendelea? Walio kule barabarani, wapi shangwe jameni? Wana boda boda, wapi shangwe yenu? Ai, muko tayari? Ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ambia mwenzako hapa tunakuanga na mtu inaitwa Hero. Hapa iko karibu tu, anakuanga hapa tu anaitwa Hero. Ambia yeye Hero. Eba soma lai. Soma loya. Elandanai. Elandanaiya. Ngai wa Danieli ni Ngai wakwa. Ngai wa Danieli newe Ngai wakwa.
Ngai wa Danieli ne Ngai wakwa.
Sasa mimi ameimba hiyo ndio uweze elewa ile ambayo tutakuja kuimba pale baadaye. Mwambie mwenzako sasa anaenda ingia kile Masai. Ambia mtu weka anaruka kama Masai. Siongee Kiswahili ya Masai kidogo bana. Je, Masai anapendanga tu Kiswahili yake, yani hainanga maneno. Kiswahili ya Masai iko tu hivyo. Iko tu hivyo inasikika. Si hata wewe anaelewa? Weka mikono hivi. Isula, isula, isula ngaya.
Isula,
Isula ngaya.
Isula, isula, isula ngaya.
Haya, cheza kama Masai kidogo. Hey, isula, isula, isula ngaya.
Isula, isula, isula ngaya.
Isula, isula, isula ngaya.
Isula, isula, isula ngaya.
Hey. Isula, isula, isula ngaya. Masai anainuanga mguu kidogo hivyo.
Isula, isula, isula ngaya.
Isula, isula, isula ngaya.
Isula, isula, isula ngaya.
Alafu anakuanga na rungu hapa mbele anafanyanga hivi. Twende. Isula, isula, isula ngaya.
Isula, isula, isula ngaya.
Engaya Danieli, engaya nasiba.
Engaye Danieli, engaye nasiba.
Engaya Danieli, engaya nasiba.
Engaye Danieli, engaye nasiba.
Engaya Danieli, engaya nasiba.
Engaye Danieli, engaye nasiba.
Twende. Ruka. Ruka kama Masai. Twende. Ruka wewe. And so we must praise him.
Praise him in an African way.
Ambia mtu iko lugha moja ile inapenda ingogo. Ambia mtu iko lugha moja inapenda kuku. Hiyo ikisikia kuku haiwezi lala. Unajua hiyo lugha? Simwambie yako chameni karibia karibia yako tutaenda tumsifu huko Bwana.
Karibia.
Si umesikia yako hiyo lugha? Ai! Haya ndio hiyo umesikia sasa. Hiyo inawendangwa hivi. Tunapomalizia twende. Mwikulu bebanga haleluya.
Haleluya. Mwikulu babanga haleluya. Mwikulu babanga haleluya.
Hey, mwikulu bebanga haleluya.
Mwikulu babanga haleluya.
Mwikulu haleluya.
Mwikulu babanga haleluya.
Haleluya.
Mwikulu babanga haleluya.
Twende. Wapi haleluya? Hey, mwikulu bebanga haleluya.
Mwikulu babanga haleluya. Mwikulu babanga haleluya. Mwikulu babanga haleluya.
Sasa hiyo wakifika mahali kwa climax hawakwangi na style, kila mtu anacheza style yake. Twende. Kila mtu anachezanga style yake. Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Twende. Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Hey, haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya,
Cheza, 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 twende. Aya, twende. Haleluya, haleluya. Mikono juu, mikono juu.
haleluya, haleluya,
Mikono juu kwa Yesu, eh. Hey, haleluya, haleluya, eh.
haleluya, haleluya, haleluya,
Hey. Haleluya, haleluya. Hey.
haleluya.
Aye. Haleluya, haleluya. Wapi shangwe vigelegele? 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 Shangwe vigelegele. Rasha katatarote kata. Shekatorapa.
Haleluya. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Hey, hiyo haitoshi. Hey, hiyo haitoshi. Praise God. It is the Lord that has made us this day. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
If you are breathing, praise God.
Amen.
When I say one Jesus, two Jesus, and three, you jump and celebrate God with your own one, for He is the living God. And do it better. One.
Jesus.
One.
Jesus.
Two.
Jesus.
Two.
Jesus.
Three. Jesus. Hey, hey, we worship you, God. We worship you, God. We give you glory. We celebrate you. Oh, shalalala. We adore you, God. We give you glory. In Jesus' name. Oh, Jesus. In the name of Jesus. Our God is good. Our God is the living. Wakati huu ningetaka tu tuandae mioyo yetu tunapoenda kuleta our dad, so that we may have a better moment of hearing the word of God that is living, that is better. Let us celebrate our dad. Hey! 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 We worship
Amen and amen. Bwana Yesu asifiwe. Jackson, microphone yangu haiongei, tengeneza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Ndarora kũrĩa nyumĩte no Ngai mũtheri, na ndarora kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri. Sisalimia mtu mwambie nĩ Ngai mũtheri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwea hoye.
Oye!
Nasema Mwea hoye.
Oye!
Nasema Mwea hoye.
Oye!
Haleluya. Nasema haleluya.
Hallelujah.
Amen. Mungu abariki sana sababu ya kuwa hapa. Nasikia jamani, Mwea tumekumbukwa kuwa na watu wa Bwana mahali hapa. Nasikia naamini ya kwamba Mungu atatubariki na amen and amen. Haleluya. Weka hiyo sauti vizuri. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Nataka kusema ya kwamba tumeshukuru sababu ya wewe umekuja katika mkutano huu. Tunataka tuamini ya kwamba Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu. Na kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe nyote na tutangaze siku ya leo fadhili za Bwana ziko mahali hapa. Na leo kuna mtu Mungu amekujia. Salimia mtu mwambie leo umekujiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna siku moja nilienda crusade na sikujua ni kwamba ni mimi nilikuwa nimekujiwa, na nilikuwa nimeenda pale nimejikaza, nakaa kwa ukuta, naona watu wameokoka ni kama ni wajinga, kumbe ni mimi nilikujiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na kabla mkutano haujaisha nilikuwa nimesongea. Leo kuna mtu atasongea. Kwa sababu kuna mwanaume amekujiwa.
Amen. Amen.
Na kuna mama amekujiwa.
Amen.
Na huyo mama ni wewe.
Amen.
Na huyo mwanaume ni wewe.
Amen.
Kama ulisema amen ya power. Huyo mwanaume ni wewe.
Amen.
Na huyo mwanamke ni wewe.
Amen.
Katika jina la Yesu. Amen. Pigia hii makofi iende sasa. Na Mungu atatubariki sana. Watu wamekuwa baraka. Amen. Tuko na Reverend Kyalo ambaye rafiki yangu sana, wamekuja hapa ku Amen. Hallelujah.
Tena isemi. Hiyo maiki tena isemi.
Amen.
Make it regular.
Hallelujah.
Yesu asifiwe. Jamani, watu wa vyombo mpange. Leta ingine kama hii hata nyuma. Anya duma wato anya gũkagĩa mwĩhoko kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra rĩngĩ. Hiyo mitambo mtengeneze kabisa, hatutaendelea mpaka ikuwe mzuri. Watonya nduma ĩgathira, watonya kĩeha gĩgathira, Ngai watonya ũkagĩa mwĩhoko kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra rĩngĩ. Watonya inua mikono yako, nduma ĩgathira, watonya kĩeha gĩgathira, Ngai watonya ũkagĩa mwĩhoko kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra rĩngĩ. Watonya ĩgathira, watonya kĩeha gĩgathira, Ngai watonya ũkagĩa mwĩhoko kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Amen. Tupigie Bwana makofi sasa. Watu wa vyombo jamani, wapigiwe makofi. Haleluya. Nataka kusema tunashukuru Bwana kwa sababu ya Mungu kutuletea mtumishi wake Reverend Kyalo kutoka wote, wamekuja na Pastor Beatrice mke wake, na pia kuna mchungaji rafiki yetu ametoka kule Embu. Mkutano umebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wote wamekuja hapa kutia moyo. Tunashukuru sababu ya kila moja. Tunaamini Mungu atatubariki. Jackson mikono itengenezwe kwa sababu ya mchungaji na ikuwe tayari. Na kwa hivyo tunataka tuchukue nafasi hii tulete Pastor Beatrice akuje atusalimie, alafu atajua venye atakapoendelesha hapo kwingine. Mungu atatubariki sana. Jamani, kwa heshima ya Bwana, wacha tupie Bwana makofi tunapoleta mtumishi wa Bwana. Karibu sana, karibu, karibu sana katika jina la Yesu. Amen and amen. Nasema pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pea Bwana makofi ya baraka.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mwĩai Yesu atukuzwe. Tunataka kushukuru Bwana kwa sababu ya jioni ya leo ametuwezesha kuwa mahali hapa, and we have come with one purpose. Tumeleta tu injili, hatujakuja Mwea kutembea. Kwa majina yangu naitwa Beatrice Kyalo, tumetokea pale Makueni wote na tumekuja Mwea kwa sababu ya Yesu Kristo. Hata sisi tulisikia neno watu wakihubiri kama siku ya leo. Nakumbuka nikiokoka nikiwa msichana, wahubiri walikuwa wametoka Nyahururu pande za Nyandarua. Praise the name of the Lord. Na wakatembea wakakuja Ukambani na injili. Nikasikia wakihubiri wakisema tumetokea Nyahururu pande za Nyandarua. Wakasema tumemleta Yesu huku Ukambani. Wakauliza kuna mmoja angetaka kumpokea huyu mwana-kondoo.
Nikiwa msichana mdogo, nikiwa kwa crusade, nimevaa uniform, nikainua mkono wangu, na tangia hiyo siku Yesu akanikubali, akanisamea dhambi, akanifanya mwana katika mfalme, na akanipaka mafuta ya kuhubiri. Na ndio sababu niko hapa siku ya leo, ili msichana mwingine mahali, mama mwingine mahali alisikie hii injili, mtu wa boda asikie injili, taxi driver mwenye hii lori alisikie injili na akubali Yesu kama vile nilimkubali. Sema amen. Sema Bwana Yesu asifiwe. Hatujakuja kule, tumeleta mwanaume wa wanaume. Najua hapa Mwea kuna wanaume, lakini ule tumemleta ni mwanaume wa wanaume. Sema amen. Huyu mwanaume tumemleta sio Mkikuyu. Nasema sio Mkamba. Tena sio Mjaluo. Yeye anaitwa Mwana Kondoo, Bwana wa mabwana, mkombozi wa ulimwengu. Jana tuliambiwa na Reverend Kyalo ya kwamba aliokoa mpaka malaya. Yeye hajali. Malaya walitembea karibu na yeye, watu wakaanza kulalamika, huyu ni malaya, huyu ni mlevi, huyu ako na wake wawili. Lakini Yesu hataki kujua. Nasema Yesu hataki kujua. Amekuja kwa ajili ya watu hao waweze kubadilishwa. Tunaweza msherehekea huyu Yesu ukitaka. Nasema unaweza msherehekea Yesu ukipenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Na tuko na mhubiri mwingine ambao amekuja. Yeye amehubiri hapa Mwea, anaitwa Pastor Monica. Reverend Monica, namkaribisha aweze kusalimia. Huyu Yesu hana ubaguzi. Huyu Yesu habagui, hata kama wewe ni single mother, hata kama wewe ni mlevi, hata kama wewe ni malaya, Yesu anasema njoo, njoo, njoo. Njoo vile ulivyo. Na jioni ya leo najua atatenda mema na atakusamea. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mwea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mko na furaha ya kutembelewa na Yesu jioni ya leo? Hata mimi niko na furaha. Naitwa Pastor Monica, nimetoka pale PI ya Embu. Nilikuwa nimekuja huku kwa sababu ya mkutano mwingine wa wachungaji, na nilikuwa nimekutana na mhubiri ambaye ni mheshimiwa wa siku ya leo kule kwao Wote Saturday. Na maana huwa kuna mahali tunakutana, akaniambia anakuja Mwea, na mimi nikamhakikishia akikuja Mwea lazima na mimi nikuje hapa nimkaribishe Kirinyaga County. Praise God. Kwa hivyo nimekuja hapa ili niweze kuhakikishia watu wa Kirinyaga na watu wa Mwea ya kwamba Yesu anaokoa na haokoi bila mwanadamu kuhubiri. Haleluya. Kwa hivyo ndio sababu tumetumiwa mhubiri kutoka mbali, na ili mtu wa Mwea asiseme ya kwamba mimi sikusikia injili. Haleluya. Kwa hivyo naomba ufungue moyo wako. Ni kwa sababu kuna neno Mungu napenda sana katika Biblia inasema katika Zaburi 32, ati blessed is a man whose sins are forgiven. Praise God. Kubarikiwa ni mtu yule dhambi zake zimesamehewa, si yule ako na gari. Gari ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Si yule ako na shamba, shamba ni mzuri, lakini kulingana na Biblia, kubarikiwa ni mtu yule dhambi zake zimesamehewa. Kwa hivyo ningeomba ufungue moyo wako na ili ukaweze kuwa pahali ambapo wabarikiwa wa Mungu wako, na ili ukaweze kusamehewa dhambi. Bwana akubariki na akutende mema.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni wakati umefika sasa wa kusikia hotuba. Mtumishi wa Mungu Reverend Jackson Kyalo kutokea Makueni akileta injili ya Bwana ambaye ndiye mume wangu. Nĩ kavaa Yesu, ndiye mũndũ kavaa Yesu. Kavaa, sisemi kavaraga, nasema ni heri Yesu. Huyu Yesu unaweza ukiingia na mke wako, ukiingia. Hii ndio kitu ya pekee inaitwa wokovu. Unaingia na mke wako, unaingia na watoto, unaingia na wajukuu. Unajua wale wanaweka wake wa wenyewe hawaendi na wake zao. Wale wamechukua waume za wenyewe hawaendi na watu wao.
Tupokee mpako mafuta wa Bwana. Tupokee kipawa cha Bwana. Jackson Kyalo Muthembi kutokea Makueni, pande za Wote. Makueni, pande za Wote. Karibu, God bless you.
Mtu apigie makofi mwĩĩtu wa mũthoni wa moko. Nĩasya pigia mwĩĩtu wa mũthoni wa moko. Jina la Bwana lipewe utukufu. Watu wa Mwea, hamjambo? Jioni ya leo ni jioni njema. Bwana Yesu amenituma kwenu. Nimekuja kutoka kule Makueni. Nimeletwa hapa na rafiki yangu ambaye tunafanya kazi katika mwili wa Kristo pamoja, ambaye ni Reverend Matthew Ng'ang'a, ambaye amekuwa wa baraka sana kule kwetu Makueni, Ukambani tunampenda. Huwa anakuja kuhubiria watu wetu kule. Na kama si kidogo tu, tungewanyang'anya huyu mtu. Maana kule Ukambani anapendwa sana. Watu kule Ukambani wanasema kuna Mungu mrefu ndani ya mtu mfupi. Yaani wanasema, yaani hawajawahi ona mayaona Ngai mwasa mũnene mũndũnĩ mũkuvĩ. Patia Bwana makofi mazuri. Ay, ay, ay. Na tunampenda sana kule. Na maana amekuwa akikuja kwetu, wakati ametuambia tukuje, tukasema hatuwezi kosa kukuja. Urafiki lazima utunzwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jioni ya leo nataka kuhubiri. Jana tulianza mkutano wetu na leo tunaanza officially. Leo nataka kuongea na nataka kuzungumza neno la Bwana. Ujumbe unaitwa jina iliyo juu ya majina yote. Praise the name of the living God. I want to talk about the name that is above every other name. Dunia hii ina majina mingi, lakini leo hii nataka kuongea juu ya Bwana moja ambaye jina lake inafanya wanaume wanyenyekee kwa hilo jina. Hilo jina inaitwa jina la Yesu Kristo. Huyo ndiye amenileta huku. Hakuna kiti mimi nataka Kenya. Nishapewa kiti, na ile kiti nimepewa ni kupiga kampeni ya Bwana wa majeshi, ambaye jina lake ndiyo jina iliyo juu ya majina yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Philippians 2:9. Wafilipi 2:9 mpaka 11. The Bible says, "Therefore, God also has highly exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven and of those on the earth and of those under the earth." Verse 11, "And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father." Let's pray. Heavenly Father, I thank you and I worship you, Lord. You have given the name of Jesus to be the name of the nations of the earth, the talk of the generations, the strong tower, the name that causes principalities and powers to bow. And Lord God, I stand on this ground to talk of this name.
And Lord, I pray for heavenly backup in the mighty name of Jesus. I command the powers of darkness, the principalities, the rulers in the heavenly places to bow before the name of Jesus. The sickness and diseases to bow before the name of the Lord. Jesus, Son of God, take the preeminence over this town of Mwea and this ground, O God. I exhort you and I bless you, Lord. I pray tonight that you clothe me with the mantle of your glory and power and the utterance of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus, I do pray and believe. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba jina la Yesu ni jina iliyopewa kuwa kuu kuliko majina yote duniani, mbinguni na kuzimu. Hili jina alitawali mji moja. Hili jina alitawali kizazi kimoja. Hili jina inatawala mbinguni na inatawala duniani na inatawala kuzimu. Mtu ampe Bwana makofi mazuri. The reason why we preach and talk about Jesus boldly and courageously all over the nations of the earth, it is because this name is not a traditional name. Jina la Yesu siyo jina ya Wakamba. Jina la Yesu siyo jina ya Wameru, Wambere na Wakikuyu. Jina la Yesu ni jina ya mataifa yote. Mahali popote Yesu anaingia, anakuwa mbosi. Yesu akiingia kuzimu, mapepo, mashetani na nyanya zao wote wanaweka mkia kwa kiondo na wanaweka mchanga viraka, wakienda wakiendanga, wakiondoka wakiondokanga. Patia Bwana fungu la 10 ya makofi na vigelegele. Na hilo jina ndio imenileta hapa Mwea. Hii jina kwa miaka 35 nilikutana nayo. Kijana wa kindini ya Always in Committee AIC. Bwana asifiwe. Pale kwetu Ukambani nikakutana na hii jina nikiwa muundini wa kwetu. Yesu akaniokoa, na tangu miaka hiyo sasa, miaka 35, hii jina haijawahi niachia baridi. Hii jina haijawahi niachia mazulumbumbu. Hii jina haijawahi niachia majini. Hii jina haijawahi niachia maimu. Hii jina imenitunza. Mtu ampe Bwana makofi na vigelegele. Ayayayayayayaya. Kabla mimi sijaokoka, kwa bahati mzuri, mama yangu na baba yangu walifanikiwa na wakafanikishwa na vijana tupu na tusichana tuwili. Na kwa sababu tulikuwa mamboys watupu katika familia yetu, wachawi washirikina akina Moi Katungu wakaturushia majini na mboma yetu tukawa tumeonewa. Kwanza mimi nilikuwa nimezidiwa kabisa. Mimi nilikuwa nabebwa na kitanda, tunafunga mlango. Ninaamuka asubuhi kwenda shule, natafuta kamlango ya kachumba yangu, nakosa mlango. Mpaka kunaulizwa fulani haendi shule leo, nawaambia mlango imepotea, njooni mnisaidie nitafute mlango. Natafuta mlango, kumbe kitanda mahali iko hapa. Tulibebwa na majini ya kwetu, tumekuja kufunga mlango. Nikiamuka ninaanza kutafuta mlango pande hii, natafuta mlango masaa siipati.
Siku moja nikakutana na Yesu. Yesu akanitetea kwa mapepo. Yesu akanitetea kwa majini. Na akaniambia, maana nimekutetea, na wewe ukatetee watu wangu. Na ndiyo maana jioni ya leo nimeleta hiyo jina. Na kama hapa kuna mtu anabebanishwa na kitanda, leo nitamtetea. Leo nitatangaza aachiliwe bila hata apology, ataachiliwa katika jina la Yesu. Maana nimeona huyu Yesu akisikika. Biblia inasema ya kwamba na Yesu Kristo jina lake likapewa kuwa jina iliyo juu ya majina yote. Jina lake ndiyo jina kubwa, na ukubwa wa Yesu hauko eneo moja. Ukubwa wa Yesu uko kila mahali. Yesu akiingia Ulaya anakuwa Bwana wa mabwana. Akiingia kule kwa Wahindi anakuwa mfalme wa wafalme. Akiingia wapi, yeye ni Bwana. Apewe makofi, vigelegele na nderemo. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba sio duniani tu, hata kule kuzimu mapepo yanamjua. Wakati alipokufa, maandiko inasema ya kwamba aliposulubishwa hapa msalaba, hapa duniani, maandiko inasema siku zake kaburini zikiwa tatu, mapepo yalipomuona yote yalipiga saluti. Akaiambia, "Come on, wacheni kuning'ethesha, wacheni kung'ethia, bring out the keys." Demons and principalities surrendered the keys, and Jesus came out from the grave as a king and Lord. And the Bible says in the book of Matthew chapter 52, verse 27, I mean chapter 27, verse 51 and 52, the Bible says the day that he was coming out of the grave, wale watu waliokuwa wamekufa zamani walifufuka wakatoka kaburini, kumaanisha ya kwamba mahali popote Yesu anakwenda anakuwa mbosi. Mahali popote Yesu alipo anakuwa Bwana. Mahali popote Yesu alipo anakuwa mtawala. Weka mikono yako pamoja, mpe makofi, nderemo, vifijo na shangwe na vigelegele. Watu wa Mwea, nimekuja kuwaletea juu ya jina iliyo juu ya majina yote. Haijalishi unateswa na nguvu za aina gani, haijalishi unateswa na wanganga, wachawi, warogi, mahali popote Yesu akiingia, warogi na wanganga huwa wanajua ya kwamba huyu hacheki na wao. Sikufikiria kama nitawahi ishi nikiwa siteswi na mapepo. Kwa mboma yetu tulikuwa tumedhulumiwa, tumekuwa tumeinukiwa. Jackson yako wapi? Kuja nikupatie kazi ya mbinguni hapa. Kaunenge wĩa wa ĩtunĩ. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii speaker weka pale, nipatie hapa na ile hapa, maana nataka kuona yule mtu na nione pale. Na mtu wa lori aliyeweka hii lori hapa, Mungu amubariki na aishi miaka mingi, na kesho atuondolee kidogo ili tuone pande ile. Jina la Bwana. Huyu mtu wa lori si ameishi miaka mingi? Huyo nimemtemea mate safi isiyo na kohozi. Po! Abarikiwe, kuku za majirani zihamie kwake, zitege mayai bila kupanga uzazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo ndivyo watu hubarikiwa duniani na wanainuka. Ũsu ĩtwa athimo ũsu. Geukia jirani yako, mwambie, "Ũsu nĩ waathimwa. Huyo amebarikiwa." Jina la Bwana lipewe sifa. Jackson ni po. Hata wewe nimekutemea mate safi isiyo na kohozi katika jina la Yesu. Kuku za majirani zihamie kwako na zitege mayai bila family planning. Badala yake ziwe na family planting.
Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Nataka kuongea na wewe mtu wa Mwea kwa dakika chache nilizo nazo. Nataka kuongea na wewe juu ya hili jina. Hili jina limesaidia watu wengi. Hili jina limeponya watu wengi. Iliokoa familia yangu, iliokoa maisha yangu. Nilikuwa nabebwa na mapepo usiku, tunafunga malango kwa sababu wachawi wa kwetu walikuwa na wivu na mama yangu. Wanasema huyu mama na huyu mzee wamezaa vijana tupu, si hii familia itainuka, si hii familia italeta heshima kwao. Na wakaona ya kwamba watumalize. Na tukaokoka mimi na ndugu yangu mkubwa. Lakini baada ya siku chache ndugu yangu yeye akarudi nyuma, mimi nikabaki, nikaacha kubebwa na mapepo kwa kitanda. Lakini muda usio mrefu ndugu yangu akarudi nyuma. Aliporudi nyuma akashikwa na wazimu. Aliposhikwa na wazimu akawa akitembea hapo nje, anasema kumejaa masufuria, masufuria marefu. Alikuwa anatembea anainua mguu inafika hapa, ndiye akanyange step moja. Hiyo ndio inaitwa dhuluma ya maimu. Mapepo yana dhuluma, mashetani yana dhuluma. Ndugu yangu alikuwa anainua mguu juu, alafu anakanyanga chini, na anatuuliza kwa nini mmejaza masufuria hapa na hakuna kitu? Ni kurogwa, akili imeenda. Na tukamwombea, Bwana akamponya. Leo ni pastor wa Injili anahubiri jina la Bwana. Hiyo familia ambayo ilikuwa imeonewa hivyo leo iko na wachungaji 6. Jina la Bwana lipewe sifa. Familia ambayo haikuwa na kitu, haikuwa na mbele wala nyuma, Yesu akaisaidia. Leo inaenda mbele na itaenda sana. Na tulitetewa na jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mpendwa, kwenu mumetekwa nyara, watu wenu wamezuiliwa, familia yenu imezuiliwa, watu wenu wameonewa, hamuna mbele wala nyuma. Mkienda hivi mnakaanga kama ndio mnakuja. Tunajuanga mlikuwa mnaenda hivyo mkipotea. Maana kazi ya shetani ni kufanya mtu miserable. Shetani the devil messes up somebody's life completely. But when Jesus comes into every family, anakuja kuwaorganize. Anakuja anawapika msasa, anawapiga randa, anawanyoosha. Bwana apewe fungu la 10 ya makofi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kazi ya Yesu Kristo mahali popote anapoingia, maroho yanajua ya kwamba Bwana wa mabwana amekuja, mfalme wa wafalme amekuja. Hilo ndilo jina iliyo juu ya kila jina. Hilo jina inatambulikana kuzimu. Hilo jina inatambulikana mbinguni. Hilo jina linatambulikana duniani. Jina lake ni jina iliyo juu ya majina yote. Mwanadamu yeyote akiamini hili jina, maisha yake yanapata suluhu. Hata yule mtu ambaye amekunywa muratina mpaka ajui kwao, akikutana na jina la Yesu anakuwa mtu wa kutunza mke, anakuwa mtu wa kusomesha watoto, anakuwa mtu wa kwenda nyumbani mapema, sio wa kwenda nyumbani asubuhi. Anakuja anauliza watoto kama wanamjua. Anakuja anauliza mke wake kama anamjua, anamuuliza what is your name na kizungu ya mbandia. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu akikutana na mtu, mapepo inayoitwa ulevi inajua hiyo jina. Mapepo ya ulevi inaondoka kwa njia, mtu anakuwa wazi, anakuwa salama. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Nimeleta hilo jina ambalo limegeuza watu wengi. Jina hili ilikutana na mtu kama Paulo akiwa na kisu na upanga wa kuua watu na kuchinja makanisa. Yesu akamubadilisha, akafanyika mhubiri, Akafanyika mteule, akafanyika mpakwa mafuta, akafanyika mchungaji, akafanyika chombo cha Bwana. Hili ndilo jina iliyo juu ya majina yote. Mtu yeyote akiliamini jina hili, maisha yake yanapata suluhu, maisha yake yanabadilika. Shida ni vile wanadamu wengi wana madharau nyembamba ambayo hawataki kukubali Yesu. Hautaki kumkubali Mungu apate nafasi katika maisha yako. Yesu akiingia maishani mwako, vitu vyote ambavyo zinatatiza maisha yako. Nipe hiyo Biblia niwasomee mstari kingine. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Njoo hapa ushike. Huyu ndugu ni ndugu mzuri, apewe makofi mazuri. Wote kabasta. Tuanzie amen. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says in the book of Ephesians, chapter 1, verse 21, now he is far above any ruler, or authority, or power, or leader, or anything else, not only in this world, but also the world to come. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu huyu, he is above every ruler. He is above every leader. Not only in this generation, but even the generations to come. Hallelujah. Huyu Yesu Kristo ni mtawala na ameinuliwa, ako juu sana, na utawala wake sio wa dunia hii tu, bali hata dunia zinazokuja. Yeye ako juu ya viongozi wote, wakubwa wote, matajiri wote, waheshimiwa wote. Yeye ako juu ya wote, na jina lake ni Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi, vigelegele na nderemo. That's why nimekuja hapa kumkampenia. Nimekuja hapa kuitisha kura. Yesu apewe kura na watu wote. Jina la Bwana lipewe utukufu. Sina biashara ingine duniani. Mimi naitishianga kura simba moja, anaitwa Simba wa Yuda. Jina lake ni Yesu Kristo. Huyo sio wa two term, hata huyo sio wa one term. Huyo anaitwa forever term. Jina la Bwana lipewe utukufu. Huyo anaitwa forever term. Ayayayaya. Unajua katiba ya Kenya hairuhusu mtu kama rais aende zaidi ya miaka 10. Bwana Yesu asifiwe. System za ulimwengu ziko na ile miaka kiongozi anapaswa kuongoza, lakini huyu anaitwa kiongozi wa viongozi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Biblia inasema ya kwamba yeye ako juu ya viongozi wote, watawala wote, na sio wa dunia hii tu, bali hata dunia itakayokuja. Ako juu, ameinuliwa, na kazi yake ni kugeuza watu. Kazi yake ni kusamea dhambi. Kazi yake ni kuponya magonjwa. Kazi yake ni kutetea watu. Kazi yake ni kufungua wale wamefungwa. Kazi yake ni kusema uache kufuatwa. Kazi yake ni kusema uachiliwe. Na amenituma hapa Mwea jioni ya leo, nimekuja kusema wazee wa Mwea waachiliwe, wamama wa Mwea waachiliwe, vijana wa Mwea waachiliwe, watoto wa Mwea waachanwe na wao. Tangaza Tangazo, nimetumwa kuleta ukombozi, nimetumwa kuleta wokovu, nimeleta msaada wa Bwana. Tangazo, tangazo, jina iliyo juu ya majina yote imeletwa katika mji huu. Hilo jina ni jina la Yesu. Mtu ampe Bwana makofi. Haleluya. Hilo jina inaondoa wazimu. Hiyo jina inaponya ukimwi. Hiyo jina inaponya kansa. Hiyo jina inaondoa laana. Hiyo jina inavunja kila laana za ushirikina. Na ndiyo sababu nilikuambia hii wiki hii Bwana Yesu ataponya watu. Hata kama yule mrogi alikuroga na akakufa, hilo jina inatatua kesi za aina hiyo. Yesu atakuponyea hapa hadharani. Yesu atakukomboa. Hata kama ulitupwa ukaambiwa ya kwamba upotee, usiwahi inuka, hili jina inasaidia maisha ya watu. Amini Bwana Yesu, amini hili jina. Wacha stori za dini ya kwenu. Ati unasema unajua sisi dini yetu tuliokoka tukiwa katika tumbo za mama zetu. Unajua sisi dini yetu ndio iliachwa na Yesu, hizi zimekuja juzi. Wacha upusi. Kama dini yenu iliachwa na Yesu, hata wewe iache na uokoke uende kwa Yesu. Biashara haitakusaidia. Jina moja litasaidia maisha yako, na hilo inaitwa jina la Yesu. Tumepiga kifua ya dini na makanisa yetu miaka mingi, hata wengine tumetenganishwa. Ukipata crusade kama hii unaanza kuuliza ni ya kanisa gani? KAG Breakthrough Chapel Mwea. Na wewe unasema mimi nyene wa kwanza na kuosa, mimi ni wa New Apostolic, mimi ni wa Mtume Mpya. Bwana asifiwe. Yaani unaanza kusema ya kwamba mimi ni wa Roman Catholic. Forget about that. We are not talking about KAG here. We are not talking about the Roman Catholic. We are pepo bado inatusumbua na sisi ni walimu wa Sunday school. Kwa sababu gani? Shetani haongopi jina la kanisa. Shetani anaogopa jina la Yesu, jina iliyopewa utawala, jina iliyopewa mamlaka, jina iliyopewa nguvu duniani, mbinguni na kuzimu. Shetani akikuangalia maishani mwako, aangalii jina lako la kizungu, jina lako la ubatizo, anaangalia jina ya yule anakaa ndani yako, anaangalia jina ya yule anayekutawala. Natangaza jioni ya leo utawalwe na Simba wa Yuda. Jioni ya leo utawalwe na Yesu Kristo.
Watu wengi wanasema mimi nimebatizwa, mimi nilipiga class, pongezi. Lakini nikwambie, mapepo hayajui hiyo. Mapepo inajua damu ya Yesu. Mapepo inajua jina la Yesu. Kubali Yesu akuokoe, kubali Yesu akusamehe, kubali Yesu akutakaze, kubali Yesu achukue utawala katika maisha yako. Jioni ya leo, ili jina ikiinuka hapa, watu watapona, watu watakombolewa, watu watawekwa huru. Jina hilo ikiinuka katika maisha yako, hata kama biashara yako imewekwa ushirikina, itaachiliwa. Hata kama ndoa yako imenenewa kufaragana na kuvurukana, hilo jina litaleta amani kwa ndoa yako, italeta urafiki, italeta uhusiano, italeta upendo. Utakutana na mama mkongwe, mzee mkongwe hana meno, akiita mke wake mkongwe kama yeye mwenyewe darling. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Yesu akiingia kwa watu analeta ladha ya maisha. Lakini Yesu akiondoka kwa mboma yako, unaonanga mke wako kama Seitani, unaonanga mume wako kama Yeimo. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akiingia kwa jamii, unaambianga kama mama kako, hata kama mko na miaka 90, unakaambia tutazeeka pamoja, wewe ndio sugar cane, wewe ndio toituke. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the living God. Yesu akiingia kwa maisha ya watu analeta ladha. Yesu akiingia katika maisha ya watu analeta ufalme. Na mahali popote Yesu ametawala, hapatawalwi na maroho chafu. Yesu akitawala familia, mapepo yanaona kwa mbali, inasema, oh, kukwe mwene, kukwe mwene, huku kuna mwenyewe. Mapepo inakaa kando. Lakini mapepo ikiingia kwa maisha yako, ipate Yesu sio mtawala, inasimama nje, inapiga mbinja, inasema owe maimukuwe, inaita mapepo yote inakuja kwako, maisha yako inavurugwa. Ndio sababu unaona we uko na miaka 40 na unakaa kama mzee wa miaka 80. Umezeeka bure, meno hakuna, sura hakuna, mapepo yamekuonea. Unapata mtu mdogo ameisha, hata akitembea hawezi enda straight, anakanyanga Mungu mmoja pale, mwingine pale, mwingine pale. Kwa nini? Amekuwa misused. Na tukikwambia ukuje kwa Yesu kama hapa hautaki. Tukikualika kwa wimbo huu tunaimba mchana hapa, hutaki, unangojea giza ikuje, uingie pale kwa kilabu ukaimbe zile nyimbo za ujinga ujinga. Zile nyimbo sio za Kizungu, sio za Kiswahili, sio za Kikamba, sio nyimbo za Kimeru, sio Kikuyu, sio Kiembu. Wanakuambia ni Kikongo, ni Kizaire. Halafu wanasema tiki taka tiki taka tiki taka tiki taka tiki taka tiki taka. Halafu wanawakisha mataa ya confusion. Tiki taka, mataa ingine ya black, ingine ya red, ingine ya blue, ingine na inasema tiki taka tuku tuku tiki taka tiki taka tiki. Na hujui inasema nini. Nimekuja nikutafsirie, inasema hivi. Inasema you are lost, you are confused, you are lost, you are dying, you are lost, you are confused, you are dying, you are getting lost. Ingine inasema kill your mother, kill your father, kill your mother, kill your uncle, kill your cousin, kill your people. Na hayo ndiyo manyimbo mnakatikia, na hiyo mataa ya laana, tiki taka tuku tuku, hii ni taka, hii ni mjinga, hii ni foolish, hii ni kumbavu, hii ni bulali bagini. Yaani unapata ya kwamba yale manyimbo mnaimba usiku yote ni ya kiujinga. Hakuna wimbo hata mmoja inaimbwa usiku iko na mwangaza. Bwana asifiwe. Na tukikwambia ukaribie kwa Yesu, ukuje tuimbe wimbo ya Kiswahili ambayo inasema Yesu ni mwema, ambao huhitaji interpreter. Wewe hautaki, unakaa huko kando, unapita na huko, hata hutaki kutukaribia. Unaona kama hawa watu wamepotea. Kuna mtu amepotea anavaanga suti. Kuna mtu amepotea anavaanga kitenge iko na msalaba kama hii. We kana kindu, wacha fujo wewe.
Geukia jirani yako mwambie kana kindu. Wacha fujo, wacha madharau nyembamba, kubali injili. Bwana Yesu apewe sifa. Unangojea wale waimbaji ambao wanakuja kuimba huku usiku kwa vilabu. Wanatumisichana hatuna nguo. Wamevaa tu nguo tumevika hapa. Hawana nguo, wamepigwa na baridi mpaka wameshikwa na homa. Bwana asifiwe. Hao ndio unataka kuja hao ndio unataka kusikiliza usiku. Badala usikilize waimbaji wetu hawa wametakazwa na wamepakwa mafuta na wameombewa na mchungaji, wameanointiwa wakija madhabahu. Bwana asifiwe sana. Unataka kwenda kuimbiwa maimbo huko tikitaka tikitaka toko toko tikitaka tikitaka toko toko tikitaka. Hii ni mange, hii ni nyani, hii ni mange, hii ni nyani, hii ni mbuzi, hii ni ng'ombe. Na unasema ati ni Kilingala. Kilingala kitu gani? Ni matusi, unatukanwa, unahitaji interpreter akwambie, wanakuambia uwe mama yako, kill your mother, kill your father, kill your cousin, kill your brother, kill your people, kill everybody. Na hayo ndiyo manyimbo mnakatikia. Ondoka kwa hiyo kifungo, njoo kwa Yesu, mwambie Bwana, nimekuja niokoe katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukuambia Yesu anakupenda. Maisha yako hayajapotea sana. You can still come back. Unaweza rudi kwa Yesu na maisha yako yakawa bora. Patie Bwana makofi mazuri. Tulikuwa huko na hatukusaidika. Tulipenda pombe, haikutusaidia. Kwanza ilikuwa inapigwa kwetu. Babangu ndiye alikuwa anatengeneza pombe. Pombe baya sana. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaikunywa mchana na tunaiongeza maji. Tunatandikana na ndugu zetu. Ukiona ndugu yako unamuona kama adui kwa sababu umekunywa pombe, umeingiwa na steam. Na ndio mnatuambia hapa eti mwanaume hapaswi kukaa bila steam, lazima balance steam. Steam kitu gani? Steam ni wazimu. Kazi ya stimu ni kuozesha medulla oblongata ya mtu. Bwana asifiwe. Maisha hayabalansiwi na pombe. You don't balance it na kambangi kidogo. Ukikunywa kambangi kidogo, akili inaoza. Kuna mchungaji mmoja wa huduma yangu tulimhubiria akiwa anavuta bangi. Siku moja akiwa mlevi anavuta bangi, mama yake alikuja shambani. Alipokuja shambani akamuita sweetheart. Akamuita sweetheart, honey, kumbe umekuja. Akamwambia asante kwa kukuja. I've been waiting for you. Mama akaangalia kijana vile anakuja, akaona huyu sio ule wangu, hii ni pepo nyeusi. Mama akatoroka. Huyo pastor huyu ananiambia ya kwamba Mungu atukuzwe, mama yake alipokea nguvu za kutoroka. Alikuwa amemwamulia. Huwa ananiambia ya kwamba hakimuona, hakuwa anaona kama mama yake. Alikuwa anaona, anasema alikuwa anaona alikuwa shetani amemvalisha sura ya kasichana walikuwa wanasoma nako zamani, na ni mama yake. Unafikiria ni laana gani angepata pale? Alafu mnatuambia ya kwamba eti mbangi ina balance steam, ati inaondoa stress. Haiondoi stress. Inakufanya kuwa muozo. Inakufanya kuwa sima ya kulala. Inakumaliza, inakugandisha. Nimekuja kukuambia njoo kwa Yesu jioni ya leo. Yesu akiingia katika maisha yako, mapepo yote iliyo ndani yako yote itaondoka. Utaachwa ukiwa safi, utaachwa ukiwa huru, na maisha yako yatakuwa na utofauti. Mpe Bwana makofi, vigelegele. I want to pray. I want to pray. I'm finished. I'm finished. Nimemaliza. Mwambie jirani yako ni wamina. Geukia mwingine mwambie ni wamina. Tumemaliza, hatutaendelea hapo. Injili ilikuwa inahubiriwa masaa matatu enzi za Paulo kwa sababu ilikuwa ngeni. Nyakati za kina Paulo walikuwa wanahubiri masaa matatu mpaka watu kama Eutychus wanashikwa na usingizi, wanaanguka kwa crusade, wanakufa.
Bwana asifiwe. Lakini sasa injili ilihubiriwa na akina Paulo na akina Reverend Ng'ang'a wameihubiri hapa zaidi ya miaka 20. Ile mimi nakuja kufanya ni memory verse, ni reminder. Nakuja kutuma tu ka text ya reminder ya kwamba Jesus is still coming soon. Jesus is still waiting for you. Jesus loves you. Jesus is waiting for you. That's all. Karibieni tuombe. Ambie jirani yako tusongee, huyu pastor amemaliza maneno. Just come closer. Come closer. Hata wale mko nyuma ya malori, karibieni. Usiingiwe na sulumbumbu ya kuondoka. Kama kuna pepo yoyote inaweza kukuingia ikakwambia ati uondoke, hiyo pepo na iamuru ishindwe mfululizo. Juzi, jana, leo, kesho, kesho kutwa na mtondoko to the next generation. I command it to be defeated continuously in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mapepo huwa yakisikia kwa crusade na isikie mtu amesikiliza neno, huwa inamwambia ondoka, umechelewa, peleka mboga nyumbani, peleka kitunguu nyumbani, peleka sukuma nyumbani. Kama umechelewa hapa, hiyo masaa yote, hii dakika 2 zimebaki, ndio zitakufanya ya kwamba uwe hautakuwa umechelewa. Ni pepo inataka uondoke kwa mkutano, na tumeishinda katika jina la Yesu. Mpe Bwana makofi mazuri. Basi jioni ya leo, neno Yesu aliyonituma ndio hilo. Huo ndio ujumbe nimepewa na Bwana Yesu kwa ajili yako. Uko hapo, ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma, usijali, rudia Yesu. Uko hapo na hujawahi okoka, okoka leo. Uko hapo na uchukii Mungu lakini hujaokoka, kamilisha upendo wako kwa Mungu leo. Wewe si mbaya sana, hata wewe ni mzuri kuliko wengine wetu. Wengine wetu tulikuwa wambaya. Si umesikia tulikuwa tunakunywa pombe ya wazazi? Mimi pombe ya baba yangu nilikuwa naikunywa yote na ninaiweka maji. Babangu anakuja anauliza, hii pombe kwani haiivi? Namwambia niko tundua, imetaka, imefanya kushikwa na ukidha mawa, imefanya kushikwa na ujinga. Namwambia baba, hii pombe ni ujinga umeikuta. Na mimi ndio nilikunywa na nikaiongeza maji nikiwa kijana mdogo. Asante Yesu, uliniokoa kabla sijaoza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shukuru Mungu unakunywa lakini bado hujaoza. Njoo kwa Yesu ufanywe repair, njoo kwa Yesu ufanywe renovation, njoo kwa Yesu usamehewe na utakazwe. Jioni kama ya leo, ningekuwa wewe ningeokoka na nimpe Yesu maisha yangu. As far as you are not yet dead, you can be saved. Lakini ukingojea ile maombi ya siku ya kaburini, ukuje kudanganywa na pandili wako akikuweka mahali pema peponi, na kuambia wazi that those are late prayers. Those are just, hiyo ni maombi ya kucomfort mama yako na baba yako, maana mtoto wake ameaga. Maombi ya mtu amekufa, hata ukiomba na ufunge ati atakazwe, hiyo ni kibarua bure, hiyo ni kazi bure. Utaambiwa unawekwa peponi, lakini utajipata kwa mapepo katikati. Maombi ya mtu amekufa haiwezi okoa maisha yako. Okoka ukiwa hai. Hata pastor akikuja kukuombea, unajua sisi ndio tunaitiangwa wale watu hawana makanisa. Keyboard pole pole. Keyboard saa hii mimi ndio keyboard. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Unajua wale watu hawana makanisa, mtu akikufa, wachungaji sisi ndio huwa tunaitwa, tunaambiwa hey, hapa kuna jirani amekufa na hakuwa anaenda kanisa, njoo uzike. Sikiliza, kukuzika tutakuzika. Kwanza nitakuja mapema, lakini nikuambie mapema, sitakuombea utakaso mimi. Usipookoka nikihubiri Mwea, shauri yako. Kunduka izwe nzokolono ikengetewa ni miela. Kule utapotelea is up to you. Kule utawikiwa na jogoo, shauri yako. Hakuna haja tubembelezane hapa ati nikuitange mtu wa Mungu na nikuje kukuombea kwa mazishi nikisema mtu wa Mungu anaingia mahali patakatifu. Uongo. Wakati wa kuokoka ni ukiwa hai.
Funga macho yako nikuombee. Inamisha kichwa chako chini mbele za Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, hawa wote ni watu wako. Uliwaumba kwa sura yako na kwa mfano wako. Na hawa watu Mungu wanakupenda. Ndio maana wamesikiliza crusade yote, na nilipowaita wakaribia, wakuondoka, wamekaribia. Kwanza kwa sababu neno. Ya pili, Bwana Yesu, ninakuomba ya kwamba uwasamehe dhambi zao zote ambazo walitenda, watakapozitubu leo wasamehe na uwaoshe. Ya tatu, Baba, ninaomba makosa yao usiyakumbuke kama watatubu leo na kungeuka kuacha dhambi, katika jina la Yesu. Ya nne, Bwana, ninaomba yale mashetani na mapepo ambayo imeapa kuwamaliza isifanikiwe kinyume na maisha yao. Bwana, watetee hawa leo. Wale wagonjwa uwaponye, wale wanaumwa uwaponye, hata wale wana magonjwa sugu ambayo yamekataa dawa, yamekataa matibabu, yameshinda madaktari. Yesu, nimekuona ukiponya yote ya kila aina. Ninakuomba Bwana Yesu uwaponye hawa leo, jina lako litukuke na jina lako liinuliwe daima. Tukiwa tumefunga macho yetu mbele za Bwana, wewe haujaokoka, okoka leo. Wewe ambaye ungependa kumpa Yesu maisha yako, mpatie leo. Nitakuongoza kwa maombi ya wokovu. Omba tu nyuma yangu ukiwa hapo ulipo, na Yesu atakuokoa na atakusamea dhambi zote. Na sisi zote wale waliookoka, nitawaomba ya kwamba tuombe maombi haya pamoja kuwasaidia wenzetu ambao wamekuja kuokoka jioni ya leo wampokee Yesu. Maana kuomba maombi ya toba haina hasara. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatawahi fanikiwa, lakini anayeziungama dhambi zake na kuzitubu atapata rehema mbele za Bwana. Kwa hivyo ni the prayer of repentance huwa inaleta value na dhamana kubwa katika maisha ya mtu. So wale tumeokoka tutaomba hilo ombi kuwasaidia wenzetu ambao wanaokoka jioni ya leo ama kumrudia Yesu. Kwa hivyo crusade yote sema nyuma yangu, Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Asante kwa wokovu.
asante kwa wokovu.
Ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu.
Ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu.
Jioni ya leo ninakushukuru kwa kunifia msalabani.
Jioni ya leo ninakushukuru kwa kunifia msalabani.
Ee Bwana Yesu, natubu dhambi zangu, naomba unisamehe, unitakaze, andika jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha mauti.
Ee Bwana Yesu, natubu dhambi zangu, naomba unisamehe, unitakase. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha mauti.
Kutoka leo nimeamua na nimekubali kuokoka.
Kutoka leo nimekubali
Shetani, nimekukataa na nimekuama, nimeenda kwa Yesu. Yesu, nishike mkono, nisaidie, nisimame imara. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuokoka. Amen. Tukiwa tumefunga macho yetu mbele za Bwana, nataka nikwambie kwamba dhambi zako zimesamehewa. Kama umetubu dhambi zako, kama umeomba hiyo ombi, Mungu amekusamea. Mungu hakai kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukusamea, lakini ukimkosea siku nyingine akwambie ya kwamba kumbuka ulinifanya hivi. Lakini Mungu akikusamea anakusamea kabisa. Kwa hivyo kama umetubu na umeongea kutoka moyoni mwako ukitaka Yesu akusamee, na kuhakikishia Yesu amekusamea, usirudi tena kwa dhambi, usirudi tena kwa maovu. Lakini kama ilikuwa ni mchezo ama matani, hakuna msamaha, hakuna msaada. Lakini kama umeomba kutoka moyoni ukimaanisha kutubu na kuacha dhambi, Yesu amekusamea, umekuwa mtu tofauti. Nataka nione kwa ishara ya kuinua mkono wale wametubu na wameomba maombi ya kuokoka.
Mara ya kwanza, ama ulikuwa umerudi nyuma, ama ulikuwa umeanguka, ama ulikuwa hujaokoka na umeomba maombi hayo leo ukimaanisha kuokoka ya kikweli, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Asante kwa hiyo mikono. Inua juu kabisa. Inua mkono wako juu. Umeomba ukimaanisha, haukuomba ukicheza, haukuomba ukifanya michezo, ukifanya matani, haukuomba tu aliye karibu na wewe asikie, lakini umeomba ukimaanisha kweli, Yesu nisamee, nimekubali, nimeamua. Inua mkono wako juu. Nimeona watu wameinua mikono yao. Nimeona watu wameinua mikono yao. Inua juu ya mkono wako, inua juu ya kichwa chako kabisa. Inua juu kabisa. Kuinua mkono kunamaanisha kusurrender, kujiachilia mbele za Bwana. Inua mkono huo. Asante, asante, asante kwa hiyo mikono iliyoinuliwa katika uwanja huu. Hata wale walio kule mbali, inueni mikono yenu niwaone, na wale mko katika giza muinue mikono Yesu awaone, maana macho yake inaweza ona pembe zote katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi ambao mumeinua mikono yenu, kumaanisha ya kwamba mumeokoka, mkimaanisha, nataka niwaombee ombi la kusimama imara katika wokovu. Inueni mikono mbili sasa, mlikuwa mmeinua moja, inueni mbili. Asante Bwana Yesu. Nakushukuru kwa wapendwa hawa ambao wameomba ombi hili la kuokoka jioni ya leo. Bwana, wasamee kabisa, wasaidie, wawezeshe, na Mungu, kesi zao zisikawahi ulizwa tena, bali wasamehewe na wasimamishwe katika uweza wa nguvu zako za wokovu katika jina la Yesu. Nyinyi ambao umeinua mikono yenu, tembeeni hapa tu, fungueni macho, only you. Nyinyi tu tembeeni hapa. Dada, just come. Njoo unisalimie hapa ndugu, ndugu njoo unisalimie, nikupokee kwa ufalme. Young man, young man, kijana hapo, dada, karibu sana, karibu sana. Mungu akubariki ndugu. Ndugu njoo, saidia huyu ndugu. Njoo, usirudi, simama tu hapa. Ukinisalimia, simama tu hapa. Ndugu, Mungu akubariki. Wote hapa ni atakwa na uhubiri kuliko mimi katika jina la Yesu. Simama tu hapo. Mungu akubariki. Young girl, is it a girl or a boy? Come. Come. I've seen, nimeona watu wachanga wakiokoka kama hawa, na mbegu ya Mungu inaingia ndani yake milele. Wacha niombee hawa. Baba, katika jina la Yesu. Yesu, ulisema ya ombi lako la mwisho ulioomba, ulimwambia Baba wote uliompea, wote aliokupea haukupoteza hata moja isipokuwa Judas Iscariot, na yeye alikuwa wa kupotea. Baba, nami ninaomba ya kwamba hawa ambao wameokoka watatu jioni ya leo, naomba utatu wako usiwahi ondoka kwao. Ninawaombea, maana katikati yao hakuna Judas. Ninawaombea uwasimamishe. Chochote kinachoweza kuwa juu ya maisha yao kikitafuta kuwarudisha nyuma, ninakiangusha, ninakivunja katika jina la Yesu Kristo, na ninatangaza nguvu zako, uwezo wako uje juu ya maisha yao. Inueni mikono yenu juu. Baba wa rehema, uwezo wako utendao kazi uketi juu ya maisha yao, uwageuze. Nguvu zako ziwageuze, uwezo wako uwakalie, mamlaka yako yawabadilishe katika jina la Yesu. Natangaza mutakaswe. Kila ufalme wa giza uliyejenga mahema juu yenu nayabomoa katika jina la Yesu. Kila nira zilizojengwa juu yenu nazivunja katika jina la Yesu. Naachilia ukombozi, naachilia uhuru. Be free, be free. I set you free from the powers of darkness, from the forces of hell. In the name of Jesus, you are free from today. Be free and free indeed. In Jesus' name, we pray and believe. Somebody say amen. Ombi la pili, nitaomba ombi la uponyaji, ombi la miujiza. Katikati yenu kunaweza kuwa moja mgonjwa. Any one of you sick? Any sickness? Mgonjwa? Okay. Na brother? Uko sawa. Nakupatia. Unaona huyo ndugu ako nyuma yako? Geuka hivi uone ndugu yako hapo nyuma yako. Kutoka leo nakupea huyo ndugu.
Huyo ni mmoja wa ndugu zako, kama vile Yesu alipea mama yake Petero, na wewe nakupea huyu ndugu. Kutoka leo muwe marafiki katika jina la Yesu. Endeni pale mjuane, endeni pale mjuane katika jina la Yesu. Nataka sister, one of the sisters akuje hapa nimpatie huyu dada. Kijana, young boy, come, come. Hata wewe nitakupatia mtu. Ni msichana. Oh, God bless you. Father, in Jesus' name, this sister has gotten saved and she is sick. My Lord, I pray,
Nina rũciũ na kesho.
this sickness tormenting our life, let it die. Let it bow before the name of Jesus. And tonight, I heal you by the stripes of Jesus. That sickness, you disease, die now. Be free in the name of Jesus. You are healed. This week, before the end of this week, come with a testimony. Huyu dada aliye nyuma yako, naomba uende na yeye hapa tu. Kutoka leo nakupatia huyo mama hawe rafiki yako. Young man. Oh, why am I calling you a young man? You are a young girl. God bless you. I bless your life. Uwe nuru kwa masomo, kwa shule, katika jina la Yesu. Come over here, somebody. One of the sisters, come. Huyu mtoto nampeana katika mikono yako, umtunze kwa wokovu na kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Nataka kuombea watu ambao wangependa kupona jioni ya leo. Wewe ni mgonjwa, nataka nikuombee uponyaji. Una mtu wenu alipotea nyumbani, ajulikani kule aliko. Hata kama kuna mtu ambaye huwa hakuji na yuko, tutawaita leo, watakuja nyumbani katika jina la Yesu. Nimeona watu wamepotea nyumbani zaidi ya miaka 10. Mnamuombea huyo mtu anarudi. Njoo hapa, inua mkono wako nikuombee. I will pray for you. Uko hapa unahitaji mtoto. Uko hapa unahitaji mtoto. Wanakuitanga tasa. Wanasemanga ati huzai. Wanasemanga ati hupati mtoto. Come. Come, I will pray for you. I will pray for you. Yesterday but one, it was on Tuesday. In my office, nilikuwa napewa ushuhuda na familia moja. Ndugu alikuja kwangu akaniambia ya kwamba daktari alimwambia hawezi zaa, hawezi pata watoto, na yeye ni tasa forever, hawezi pata watoto. Akauliza daktari, na tutazaa namna gani na familia yangu? Akamwambia aambie mke wake ya kwamba yeye hawezi peana hawezi zalisha. Daktari akamwambia, wewe enda uambie mke wako huwezi zaa, hapo pengine atumie akili. Unajua mke wa mtu ukimwambia atumie akili, umemwambia aje? Unamwambia ajitafutie soko. Lakini huyo brother walipokuja kwa ofisi, I prayed for him. Nilipomwombea early this year ilikuwa mwezi wa 3 pale wa 4. I prayed for them. I prayed that God, Mungu amponye. Na sehemu zake za siri zilikuwa zimefura sana. Alikuwa mgonjwa for many years, for many years, and we prayed. Juzi, sio kitambo, juzi. He came to my office on Tuesday, is my day, ni siku yangu ya ofisi. Alikuja kwa ofisi, wakaniambia eti mama ni mjamzito na daktari amesema ako na mapacha.
Woo! Hallelujah.
Daktari amesema ati akuite mapacha.
Hey, hey.
Nikauliza mama, ni ya huyu bwana ama ni ya sokoni? Mama akaniambia ameokoka.
Amen.
Na ndugu akaniambia tangu tuombe aliacha kuumwa, alipona.
Sikiliza, hata yale mambo daktari amesema haiwezekani kwa madawa, yanawezekana kwa Yesu. I've seen it many times. Jesus doing it simply with simple prayers. Hear me. I don't care what you are suffering. I don't care the name of your sickness. I care the one who heals. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni ukimwi, ukimwi ni jina tu. Hata kama ni kansa, kansa ni jina. Yesu anaponya kansa. Yesu anaponya ukimwi. Yesu anafungua vipofu. Mtu hajawahi ona anaona. Mtu hajawahi sikia anasikia. Katika hii crusade, hata kama huwa husikii, una masikio huwa hayasikii, nitaomba na wewe na masikio yako itafunguka. Hata kama wewe ni bubu, nitakuombea na Bwana atarudisha usemi wako katika jina la Yesu. Kama huna meno, nitakuombea utamea meno. Kama huna nywele, nitakuombea utamea nywele. Lakini kama ubogoyo wako ni wa uzee, enda kwa daktari ukawekwe ile meno ya mifupa ya bandia. Bwana asifiwe. Ya, unajua unaweza kaa miaka mingi meno ikakuchoka. Lakini kuna meno inaondoka kwa sababu ya kudhulumiwa na mapepo. Yaani unaona familia watu wanang'oganga meno wakiwa na miaka kidogo. Hauna miaka mingi na hauna meno. Hiyo ni ushambulizi wa shetani. So I want to pray for you and the Lord will do you good in Jesus' name. Only believe. Amini tu. I have seen Jesus doing all kinds of miracles and I don't fear anymore. I don't care anymore. I only care one thing, that the one who heals, he owns this meeting. Bwana Yesu apewe sifa. I will pray for you and he will heal you in Jesus' name. Una mtu wenu alipotea, una mtu wazimu. Hata kama wewe ni wazimu, unasikianga saa ingine kichwa ikiruka, leta kuruka kwako hapa, tutaituliza katika jina la Yesu. Nimeona wazimu kabisa, Yesu akiwaponya. Mtu anaokota makaratasi kwa soko akiponywa na Yesu. Recently, I was preaching in a crusade and tulikuwa tumeketishwa kwa viti hapa na wahubiri, tukiwa hapo na wachungaji. I was sitting next to the host pastor. Mama moja akatokea. Huyo mama alipotokea, nikaona pastor akiita watu maushers akiwaambia, "Ondoeni huyu hapa, muondoe hapa." Nikamuuliza, "Mnamfukuza wa nini huyu?" Pastor akaniambia, "Huyu ni mwenda na wenda wazimu wake ni wa kutoa nguo. Anatoanga zote mpaka last born. Hakuna nguo hawezi tolea hapa." Nikamwambia pastor, na badala afukuzwe, si alindwe? Si kukae watu karibu, akitaka kutoa wanamshika mikono, badala afukuzwe. Akaniambia, "Huyu mama simupendangi kwa crusade zangu, ana aibu ndogo ndogo." Nikamwambia dawa sio kufukuzwa, dawa ni awe na mawatchman wa kutunza aibu ndogo ndogo. Akitaka kutoa skirt inapandishwa, akifungua blouse inafungwa, hivyo tu. Nikamwambia, "When I will be preaching, my Jesus will heal her." Na akaniambia ni sawa, akatunzwa. Na akitunzwa pale, akatoroka akakimbia. Alipokimbia, ni saa ya kuombea watu, yule mama alikuja, kulikuwa na kangiza hivi, alikuja vile alizaliwa, no cloth, no garment. Reverend, onemu yokusi, hata moja ya ushuhuda, hakukuwa kitu. Akakuja kwa crusade na amesema, "Haleluya." Ako hapo. Nikasikia basi amepiga nduru akasema, "Kuwe, yule wazimu ndio huyu. Mbona niliwaambia mfukuze?" Nikawaambia, "Hapana, hata akiwa hivyo, vile alivyo, asifukuzwe, afunikwe na kileso na ashikishwe madhabahu hapa nyuma, mkiendelea kutafuta kisikati yake." Nikawaambia, "Mtafutieni kisikati yake, lakini ashikishwe kitabanisio, ashikishwe madhabahu." Mama, nikiendelea kuombea wagonjwa hapa, nilisikia huko nyuma akiuliza watu, "Nguo zangu zimeenda wapi? Jamani, nitafutieni nguo, hii ni aibu gani?" Akaambiwa, "Unashindianga hivyo.
Unashindanga kutoa nguo? Akasema hapana, mimi tangu nizaliwe na mama na baba sijawahi toa nguo. Akaulizwa, na zimeenda wapi? Unakaa mdhamba hapa. Akasema ya kwamba sijui zimeenda wapi. Akafunikwa maleso na akaletwa hapa. Nikamuuliza, mama, kwa nini unatolea nguo mbele ya watu? Akasema, pastor, sijawahi toa nguo. Sijui nguo zangu zimeenda wapi. Ni kama waizi wameniibia. That mama, Yesu alimkomboa, akapona, akawa huru mpaka wa leo.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
The following week, kanisa ikampatia shopping, ikamuandaa, akaenda akapelekwa kwao nyumbani. Baada ya 1 month, familia yao, watu wao walikuja church hiyo kuja kushukuru. Wakasema huyu alishikwa na wazimu zaidi ya 15 years ago na akatoroka nyumbani kwao, ilikuwa mbali. Let me tell, na sio wa kwanza ama wa pili. I've seen Jesus healing the sick because he is a healer. He is a healer. One time my own brother was mad. And my mother and my father wakaenda kuchukua munganga akuje awamtibu. Nikawaambia msilete munganga hapa, huyu nitamuombea atapona. Wakaniambia hapana, huyu amerogwa na fulani, urogi wa fulani, dawa yake tumesikia kuna munganga maeneo fulani hatari, huyo ndio tutaleta. Nikawaambia huyo munganga akikuja hapa atakufa na nyinyi mtashikwa na serikali mkafungwe. Hamwezi leta munganga hapa nikiwa nimeokoka. Na mimi nilikuwa nimeokoka miaka isiyo mingi, hata sikuwa mchungaji. Wakang'ang'ana, wakaendea mganga, wakamleta. Walipokuwa karibu kufika kwetu, mganga akasimama akawauliza, ile mboma ni ya kwa kina nani? Wakamwambia pale ndiyo kwetu. Akawauliza, na hapo ndipo mnanipeleka? Wakamwambia ndio, tunakupeleka hapo. Akawauliza, waenda igawa mboma yenu iko na wale watu wa kuokoka? Wakamwambia ehe, kuna mmoja kijana wa hiyo makanisa ya kuokoka. Akawaambia ya kwamba huyo siwezi ingia hiyo mboma akiwa hapo. Akawaambia hata saa hii naona mboma yenu nyumba zote zimewaka moto, siwezi ingia hapo. Ufalume wangu na wa huyo kijana wenu hauwezi changanyikana na wangu, wangu utaisha na siwezi enda hapo. Babangu akamwambia huyo kijana alitukataza tukikujia na alituambia ukiingia hapo utakufa. Munganga akawaambia, oh, so mlikuwa mnataka nikufe. Munganga akashusha, wakawa na fujo. Munganga akawaambia lazima munilipe na siendi hapo. Mama akasema ulipwi? Akasema msiponilipa nitawaroga. Hiyo siku ndio nilijua hata waganga wanakuanga wachawi. Sidanganywe huyu ati wakwambia ati daktari wa kienyeji. Daktari wa kienyeji ni mrogi wa kienyeji, si daktari. Akawaambia nitawaroga msiponilipa. Wakamlipa. Walipokuja mamangu akaniambia, huyu ndugu yangu akikufa utamroga. Amini, huyu akikufa utamkula. Maana tumeambiwa na munganga ya kwamba ati akiingia hapa atakufa. Na sisi tunajua huyu kijana amerogwa na mtu ambaye urogi wake ni hatari. Akikufa wewe ndiye utamkula. Nikamuuliza kwa nini? Babangu akaniambia tumekuja na mganga na amekatalia pale. Amesema huku kuna waka moto, amesema eti wewe unaweza ponya ndugu yako. Niliposikia hivyo nikajua basi hata waganga wanajua kuna nguvu iko ndani ya Yesu, iko ndani yangu.
Amen.
Na baada ya siku 3 nikaomba na nikaita my cousins, nikawaambia wanishikie huyu mtu, tukamwekelea mikono akapona, akawa mzima. Leo ni mchungaji anahubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka kukuambia ya kwamba Yesu anaweza. Na Mungu na Yesu hahitaji kusaidiwa ndio aweze. Hata Yesu hahitaji mtu hahitaji hata msaada wangu kama pastor. Yeye peke yake anajitosha. Nimekuja tu kutangaza anaweza. Nimekuja tu kusema ameweza miaka mingi na leo ataweza. Kwa hivyo nyinyi mlio wagonjwa hapa, aminini.
Na Yesu atawaponya katika jina la Yesu Kristo. Hata kama una ugonjwa imeshindikana, njoo. Hata kama ni ile magonjwa mabaya zaidi ambayo haitajwi kwa watu, njoo. Sio lazima uniambie umegonjeka nini hapa. Changu ni kuomba na kuambia Yesu akuponye. Karibieni hapa karibu na madhabahu. Thank you, Jesus. Thank you, Son of God. Thank you, King of Kings. Thank you, Lord of Lords. Thank you, everlasting Jesus. Raise up your hands, you people. Inueni mikono yenu juu. Jesus, Son of God, you are the Lord. You are the ruler. You are the King. I'm a witness of your works. I've read in the Bible what you do, and I have seen with my eyes. I have heard with my ears of your doing. Jesus, you are the same yesterday, today, and forevermore. I pray tonight that you stretch out your hand and touch these people and heal them, Lord, for your own glory. I promise I will never dare share the glory with you. The pastors, the church people, all of us, no one will share the glory with you. Glory belongs to Jesus, the healer of every sickness, the healer of every disease, the killer of every pain. Jesus, touch these people. Heal them. I confront you, forces of darkness. I command you sicknesses. I command you diseases. Pack and go. Leave these people now. In the mighty name of Jesus. Cancer, go. AIDS, leave them. Diabetes, go. High blood pressure, go. Headache, every barrenness, ukosefu wa watoto, wazimu, ukichaa, urogi, laana ya kila aina, kila kazi ya shetani naifikisha mwisho katika maisha yenu, na ninatangaza leo kazi ya Bwana idhihirike katika afya zenu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. You are all healed in Jesus' name. Give Jesus a good hand clap. That is how Jesus heals. Hivyo ndivyo Yesu anaponya, na hata kesho atakuwa anaponya hivyo. Katikati yenu nataka muangalie mtu mahali alikuwa anaumwa, kile kilikuwa kinakuuma, angalia. Kama ulikuwa unaumwa na mgongo, check yourself. Kama ilikuwa tumbo, check yourself. Kama ilikuwa ni macho, check yourself. Kama ilikuwa ni mguu, jiangalie. Mahali ambapo ulikuwa unaumwa, you will find Jesus has already healed you. Ilikuwa ni uvimbe, imeondoka. Ilikuwa ni kansa, imeondoka. Ilikuwa ni ukimwi, imeondoka. Unaweza enda kwa daktari kesho, wale wa kupimwa vitu kama hizo, enda pale. I've seen Jesus healing AIDS. Kuna Muislamu moja pale Mombasa alikuwa na AIDS, and we prayed with him and the Lord healed that Muslim. Kama Yesu anaponya Muislamu ambao haamini kama Yesu ni Mungu, na nyinyi wa Kristo, Yesu anaweza ponya kila mtu. Wale ambao ilikuwa ni ugonjwa wainue mkono juu. Wale watu wao ni kupotea wamepotea. Watu wenu ni kupotea wamepotea, inua mkono. Wale watu wao ni kupotea, hao wanne watu wao wamepotea. Aha. Na wewe ni mtu amepotea wa kwenu? Oh.
Akuje. Huyo Yesu atamsaidia, mapepo hayo itamuondokea kabisa. Hata wewe ni mtu alipotea? Unauma sasa, unauma? You can check. Ulikuwa unauma na wapi? Fanye hivi. Dada huyo alikuwa anaumwa na mguu. Unasikiaje hiyo mguu? Hausikii kitu? Haiumi tena. Ina muda gani tangu ya iume? Ha? Amekuwa akiumwa na mguu huu for the last 2 weeks, but the Lord has healed her. Let that healing be permanent in Jesus' name. Amen. Nyinyi wote ni watu wenu walipotea? Okay, miaka ngapi?
Kuanzia 2012.
2012. And you?
5 years.
5 years. And you?
4 years.
4 years. And you?
11 years.
2 years.
Hao ni watu watu wao wamepotea hiyo miaka katika jina la Yesu. Wenu wanaitwaje? Wycliffe Mwashi. Wycliffe Mwashi, ninakuita urudi nyumbani katika jina la Yesu. As far as you are alive, as far as wewe uko hai, Wycliffe, I call you by your name wherever you are, be loosed and be vomited. Tapikwa na uachanwe na wewe katika jina la Yesu. And you, Wycliffe is coming. Anaitwa Alex, we call you from wherever you are. As far as you are alive, we call you home to your people in Jesus' name. Jina yake? Huyu sister ya mama yake alipotea. Sister ya mama yako tunamuita nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Wako? Ruth, we call you back home, the mother of this sister. Ruth, we call you in the mighty name of Jesus. Come back home alive in the name of the Lord Jesus. Oh? Stephen Mulwa, I call you wherever you are on the face of the earth. If you are alive, I give you notice to come back home quickly in the name of Jesus, Son of the living God. What is the name of your son? Pardon? Elisha, in the name of Jesus. Wherever you are back at home, I command demons tormenting your life to leave you alone. Be free from the torture and torment of evil spirits. I release you and set you free. In Jesus' mighty name, we pray and believe. Amen. Hawa watu ni wa wale watu ambao walipotea. Mutapata maushuhuda vile watu watarudi nyumbani. You will get it. Mutapata maushuhuda katika jina la Yesu. Believe you me, mutakuwa na maushuhuda ya matendo ya Bwana. Tumpatie Bwana makofi mazuri.
Amen.
Kesho niletewe watu wagonjwa. Watu wagonjwa, watu wameachiliwa mahospitali wakiwa wagonjwa. Hospitali ikasema huyu akatibiwe nyumbani, huyu akangojee kifo, huyu hawezi ponywa, huyu atasurvive na madawa. Kesho niletee mtu yeyote mgonjwa, na tutamsihi Yesu ambaye huponya magonjwa na kutenda kazi za ajabu katika jina la Yesu. Bwana atayatenda hayo, tumemuona na tunajua atafanya kwa maisha ya mtu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Ya mwisho, siku ya kesho nikujie na rafiki yako, nitafutie marafiki wako wawili watatu, waambie twende crusade. After job twende crusade. Bwana Yesu apewe sifa. Alika mtu, alika wale mnafanya kazi pamoja, wale mnafanya biashara pamoja, waalike kwa crusade. Hii crusade up to Sunday, tumebakisha siku tatu. Friday, Saturday, and Sunday. So those 3 days, we want to see Jesus healing the sick, working miracles, saving people, doing great things for the glory of the name of the Lord. Nani ananiambia atakaribisha rafiki yake? Asante. God bless you. God bless you. I love you. And see you tomorrow as let's bring up here the man of God of this altar, kwa jina la Yesu, Reverend Matthew.
Amen.
I love you. God bless you.
Jamani, pigia Bwana Yesu makofi. Salimia mtu mwambie tumebarikiwa. Sema amen. Leo mwimbaji wetu hakuingia sababu najua venye kulishinda. Tutakuwa na Steve Ng'ethe tomorrow, atafika saa 9. Kwa hivyo tutakuja mapema kesho saa 9 na tutakuwa na lunch hour. Salimia mtu mwambie lunch hour inaendelea. Lunch hour inafanya nini? Kesho pia tutakuwa na lunch hour. Tulikuwa kule lunch hour leo na kesho tutakuwa na lunch hour. Alafu tutakuja hapa. Alafu ndio tukuje hapa jioni. Kesho ni siku ambayo imeshikana, tukuje crusade. Alafu tulale mkesha. Lakini Saturday tutakuwa na crusade peke yake. Alafu Sunday tuwe na ibada church. Alafu tukuje hapa zote. Tunaamini Mungu atatubariki sana katika jina la Yesu. Si tumebarikiwa? Si usalimie mtu mwambie kesho itakuwa smart. Sema amen. Na tutauliza Reverend Kyalo kama ataweza, tunaweza lipia. Kuna kijana kwake kanisani ni mwanaume, alikuwa anakunywa bangi, akienda nyumbani anaenda na reverse, anakanyanga mara 3 mbele, anaenda mara 5 nyuma. Alikuwa anafika asubuhi, sababu mara 3 mbele. Kwa hivyo atakuwa ameenda ngapi? Si atakuwa ameenda 2. Alikuwa anafika asubuhi. Yeye ni usher kanisani kwa Reverend. Nataka nikuambie kuna watu wamefungwa. Ukisikia watu wanafungwa na nguvu za giza, jamani, hii maisha ni ya kiroho. Baba wetu, twakushukuru sababu umetupa nafasi ya kuhubiri na